H.Baba feat KONDEBOY inatoka kabla huu mwaka hujaisha, promise you. Make some noise for H.Baba.
Eyo Tanzania, kumekuwa na maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii especially kwa watu hawa wawili ambao kibongobongo ama kitz hapa tunasema hawa ni machawa, lakini of course sio machawa, hawa ni malegend wawili wa music wa Bongo Flava. Hapa anamwongelea Babalevo pamoja na H.Baba. Hawa wawili kila mtu amekuwa akionekana kama akitetea ugali wake ama kila mtu ameonekana akivutia upande wake sana, ambapo kwa sasa ama kwa takwimu zilizopo sasa hivi Babalevo ameonekana ana benefit sana kupitia hii. Hii ni baada ya Babalevo yeye yuko upande wa Usafini, yani yupo WCB kwa Diamond. Tunaona Babalevo amepata kipindi pale, of course amekuwa presenter sasa hivi wa Wasafi, na pia tumemuona kwenye Wasafi Tour hii ambayo sasa hivi inaenda kwa Tumewasha, Wasafi Tumewasha, ameenda mikoa tofauti tofauti. Hii inaonekana ni matunda ya kuwa karibu na bwana Diamond na Wasafi kwa ujumla. Lakini hajaishia hapo. Tumeona kolabo ya Babalevo na Rayvanny, wote ni ndani ya Usafini, ambapo ni kolabo ambayo imempa nguvu sana ama ilimboost sana Babalevo na kurudi ama kuonekana kurudi katika industry ya music Tanzania. Haikuishia hapo, juzi wameachia ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ama amemshirikisha Presda mwenyewe, ngoma ambayo ipo number 1 on trending kupitia mtandao wa YouTube. Sasa hizo ni miongoni mwa faida ambazo Babalevo ameonekana akizipata kupitia Wasafi. Na juzi kati pia Babalevo alitoa orodha yake ya wasanii bora Tanzania, ambapo yeye alimtaja Diamond Platnumz kama msanii number 1, akifuatiwa na Ali Kiba King himself, huku watatu akiwa Rayvanny. Akasema hizo namba nyingine zinazoendelea huko namba 4 na namba ngapi huko labda ndo unaweza ukapress wasanii wengine, hapa akimaanisha kumpress Harmonize ambaye
Ambaye kwa upande wake H.Baba
anamuona kama Harmonize ndo msanii mkubwa nchini kwa sasa, yani Harmonize ndo msanii mkubwa Tanzania kwa sasa. Sasa kama ilivyo ada, kila mtu anatetea ugali wake. H.Baba naye hayupo nyuma katika kumtetea ama kumwongelea Harmonize. Yeye ameenda mbali zaidi huku akishtumu timu ya pili ama upande wa pili kwamba wao ni watu ambao wamekuwa wakifanya jitihada nyingi sana kuwaangusha ama kumwangusha Harmonize kimusic, na wanaacha kufanya mziki mzuri ili wauache mziki uongee, mziki kama mziki wao wenyewe uongee. Tunaweza kuona leo of course Babalevo leo I mean H.Baba leo alionekana kukereka sana mpaka akapost picha ama akapost video ambao alikuwa yeye na Harmonize, huku ikisindikizwa na caption ndefu ambao aliandika Sato featuring Korosho, tuwasogezee 2021 mwanzoni ni hivi, wameanza kuuroga na wimbo basi tusitoe mpaka tukijisikia. Akaweka hashtag na waonea huruma sana vifaranga vigagu, Mungu ni wa kila mtu, utatushusha tushusheni sasa, tukishuka mjue mmeturoga, ndiyo kazi yenu kubwa, ila kwa ushindani wa music ama wa music fanyeni yenu, tufanye yetu wazee wa kukopi na kupesti, mshakopi Jerusalem tayari, kuimba hamjui, mtunzi wenu alikuwa ni Harmonize Kasepa, mmepotea, mnatoa nyimbo za mandondocha, wanaojielewa wanasikiliza Mariam, link in my bio. Yani hiyo Mariam ni nyimbo ambayo wameitoa H.Baba, nyimbo of course ni nyimbo nzuri, lakini hii caption imeonekana Zahir Shahil kuwalenga Wasafi pamoja na rais wao Diamond Platnumz. Ukiangalia anasema mtunzi wao alikuwa Harmonize. Inajulikana kabisa kwamba Harmonize ndiye aliyetoka Wasafi, ila hatuna uhakika kama yeye ndo alikuwa mtunzi, sababu bado tunaendelea kuona hit song kupitia Wasafi na Harmonize pia tunaona akifanya yake na mwenyewe akifanya vizuri tu pia kupitia muziki wake huo. Pia kama itoshi, kuna Alipost pia video clip moja ambayo ilimuonyesha Harmonize akiwa huko Mwanza, ambapo ikumbukwe pia kwamba ni hivi juzi kati tu ama Jumamosi Wasafi walikuwa na show yao Mwanza. Sasa H.Baba alisindikiza na caption alosema, show ya Harmonize TZ Mwanza ilikuwa hivi, naomba ya kwenu mlokuja Mwanza ilikuwaje? Watu walikuwa 400 tu, hamjishtukii kuwa msanii namba 1 Tanzania ni Harmonize TZ, wa pili H.Baba, wa tatu Best Nasso TZ, wa nne na kuendelea. Tumewaachia vifaranga, ila jeshi mwacheni, mnahangaika naye sana, mnamtukana, mnamroga, mnasema mmekuja kumshusha, sasa mshusheni, ila najua kwa kuwa ni vigagura mtamshusha, ila kwa uwezo wa Allah atasimama. Nyinyi kazi yenu kutushusha kwa madawa, sio mziki. Tushusheni, tupo tayari. Mnamuonea wivu Harmonize TZ, anapendwa na watu mpaka anakera. Ikumbuke pia kwamba hiyo shusha ama tunashusha ni nyimbo ambayo imeimbwa na Babalevo alomshirikisha Diamond Platnumz. Of course tafuta nyimbo hiyo upate mashairi ambayo yako ndani ya ngoma hiyo. Ni nyimbo nzuri pia, ama ni nyimbo ambayo ni hit kama nilivyosema awali kwamba ni nyimbo ambayo ipo namba 1 trending. Sasa hivyo ni vita miongoni mwa ma legend wawili hawa, kila mmoja akivutia upande wake na kumuona huyo wa upande wake yeye ndiye bora kuliko mwingine. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa BILL Media, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili tuendelee kwenda sambamba kupitia hapa hapa BILL Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye Mtanzania.